Mwandishi wa shirika la utangazaji la al-Jazeera ameuawa akiwa anaripoti juu ya makabiliano baina ya wanajeshi wa Israel na Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi. Al-Jazeera pamoja na maafisa wa Kipalestina wamethibitisha kifo cha mwandishi huyo wa idhaa ya Kiarabu Shireen Abu Akleh. Aidha, al-Jazeera imesema alipopigwa risasi, mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 51 alikuwa na fulana ya kujilinda yenye maandishi yanayoonekana wazi yakimtambulisha kama mwandishi wa habari. Shirika hilo pia limesema kuwa mwandishi wake mwingine Ali Samudi amejeruhiwa, lakini hali yake siyo mbaya. Wote wawili wamepigwa risasi. Msemaji wa al-Jazeera amesema kuwa waandishi waliokuwa na marehemu wamepatwa na mshtuko. Imearifiwa kuwa ufyatuaji huo wa risasi umetokea wakati jeshi la Israel lilipokuwa likifanya msako katika mji wa Jenin ndani ya Ukingo wa Magharibi inaoukalia kimabavu. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid amesema nchi yake iko tayari kusaidiana na Wapalestina kuchunguza chanzo cha kifo cha mwandishi Shireen Abu Akleh alichokiita cha kuhuzunisha. Mpiga picha wa shirika la habari la AFP aliyekuwepo wakati wa tukio amesema kifo hicho kimesababishwa na risasi iliyofyatuliwa na wanajeshi wa Israel. Jeshi la Israel limetoa tangazo likisema kuwa limeendesha operesheni ya kupambana na ugaidi katika kambi ya wakimbizi mjini Jenin asubuhi ya Jumatano ili kuwakamata washukiwa wa vitendo vya ugaidi.